Licha ya wafanyabiashara kulalamikia kodi hiyo, lakini wakulima wanasema kuwa ongezeko hilo linaishia kwao, ambapo wamedai kuwa wanalazimika kuuza miti kwa bei ndogo kwa kuwa hawana namna ya kukwepa kutokana na wafanyabiashara kudai kuwa soko la mbao limeyumba.
Ibrahim Linus Mwenda, mzaliwa wa kijiji hiki cha Itipula. Ukweli katika kijiji chetu cha Itipula tuna zao tegemezi sana, ni zao la miti. Na zao la hili la miti kwa kweli wapasuaji wapo wanaokuja kununua na wananunua kwa bei ndogo kutokana na VAT wanazopangiwa kutoka serikalini. Hivyo kuenda kwa mnunuzi, kwa mkulima ili wapate ile miti, kwa kweli wananunua kwa bei ndogo. Hilo hata mwenyewe nimewahi uza miti. Sikuuza miti kwa bei nzuri ambayo inaridhisha. Hapana, ila nauza miti ile kwa sababu basi nina shida. Kwa hiyo kama wakulima kwa kweli serikali tungeomba labda ijaribu kumfikiria hata mkulima wa biashara ndogo ndogo kama za miti. Kwa sababu biashara ya miti nayo ni zao endelevu. Hata kama wananchi wa Itipula tunategemea chai, nayo inafaa inamwezesha kidogo mwananchi. Na zao tegemezi sana sana linalo ambalo tumeanzia sisi kama wakulima Itipula ni zao la miti. Maisha yetu kwa kweli baada ya hii VAT tulitegemea serikali kama itamfikiria kidogo mwananchi kwamba huyu mwananchi atajikwamuaje na matatizo alionayo pamoja na usomeshaji, kwa mfano watoto wa shule sekondari. Kwa kweli bado na sisi wananchi tupo na wasiwasi kidogo wa maisha yetu. Kwa sababu gani? Mambo tunayofanya sisi hatuna uhakika na biashara zetu, kwa sababu
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo ambao wanaozalisha mbao vijijini na kuuza mijini, nao wanasema hali ya biashara imekuwa ngumu kwao na wamelazimika kusimamisha uzalishaji kwa kuwa wamekuwa wakiishia kupata hasara.
Kwa majina naitwa Amoni Mendrad Lukumbwe. Kwa hali ya biashara ya miti kwa mkulima, kwa kweli kwa sasa hivi biashara ni mbaya sana. Ni kwamba toka ulipoingia mfumo wa wafanyabiashara kwamba waingie kwenye mfumo wa VAT, tumeona ajabu. Ubao ulikuwa 5,000 lakini ukatoka kutoka shilingi 5,000 ubao saizi tunauza mpaka shilingi 2,000. Sasa hata hii mfumo wa kusema labda hawa wafanyabiashara wakubwa wenzetu wanaonunua mbao pale barabarani na kuziuza, mimi ninavyoona kodi hii analipa huyu, hii VAT analipa huyu mkulima wa hali ya chini, kwa sababu yeye kama ubao pale kulikuwa na bei elekezi, litakuwa ubao ubaki shilingi 4,000. Tujue sasa na huyu mkulima VAT atailipaje pale, na huyu mfanyabiashara mkubwa kodi atailipaje? Unaona? Lakini sasa mimi ninavyofahamu kodi ya VAT ongezeko hili kwa watu wa TRA analipa mkulima wa hali ya chini. Yule mfanyabiashara hela yake iko pale pale. Kama ubao anataka nunue 5,000, yeye anakadiria kodi na kila kitu, manake hii kodi analipa huyu mtu wa hali ya chini ambaye ni mkulima. Sasa na ukirudi shambani huku, miti misitu ambayo tulikuwa tunauza labda milioni 20, saa hizi mtu anauza milioni 5. Unaona sasa hasara. Kwa hiyo imekuja kwa nani? Kwa mkulima. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali hii itazame sana, watu tunapata hasara kiasi kwamba hata upandaji miti misitu sasa tunaona haina faida kabisa, kwamba hakuna kitu tunachoona labda tunaweza kupata ongezeko zaidi yake, tutapata umaskini. Hakuna kitu kitakacho kwenda. Sisi tunaishukuru serikali kwamba hata rais anatamka kwamba lazima tulipe kodi ili nchi ifanye nini, ijengwe. Lakini ilitakiwa itazamwe sana kwa huyu mkulima, kwa sababu anayedidimizwa hapa ni mkulima. Kwa hiyo tunaomba serikali itazame kwamba kuwe kwanza na bei elekezi ambayo inatembea sokoni, ili tujue sasa hata huyu mkulima anapoandaa mzigo wake, anapokwenda pale, hatukwepi kukataa kulipa kodi. Kodi ni sheria, lazima tulipe. Lakini tunaomba hao watu wa TRA waangalie kwamba wasifikie tu kutoza kodi kule. Je, huyu mkulima huku anaelemewa kwa kiasi gani?
Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wananunua misitu wameamua kupaki mashine zao sasa hivi.
Ndio kama mnavyoona hivi mashine hizi, watu wameamua kusimama kufuatana na hali halisi ilivyo. Kama hivi msitu labda ulikuwa milioni 20, na najaribu kuangalia mara kuendesha hapa sasa na hakuna kitu atakachokuwa amepata, bora naamua kusimama kuanzisha labda kazi nyingine. Watu tunapata hasara sana.
Karibu sana. Tuanza na majina yako.
Naitwa Maximo Cosmas Kia.
Ongeza sauti.
Maximo Cosmas Kia.
Hali ya biashara ya mbao kwa hapa kijijini kwa sasa ikoje?
Kweli hali ya biashara ya mbao hapa sasa ni ngumu, ndio maana wengi sasa tumeacha kufanya hata biashara ya mbao hii.
Ugumu upo vipi?
Kulingana na serikali kusema tuingie kwenye VAT, sasa tayari biashara ambayo imeshashuka, tumeshindwa hata kufanya biashara, kwa sababu ukifanya biashara hii unakuwa unakatika hadi mtaji.
Kwa mkulima au mfanyabiashara wa chini, VAT inamgusa vipi?
Inatugusa kwa sababu yule mfanyabiashara mkubwa labda anayelipa VAT anafika sehemu ananunua ubao bei ndogo, kwa sababu kulingana na yeye analipa VAT. Ndio maana tunafika sehemu sisi wa hali ya chini ndio tunakatika VAT, kama tunalipia sisi watu wa hali ya chini.
Kwa hiyo nataka kusema VAT inamwathiri moja kwa moja mkulima.
Ndiyo VAT ina muathiri moja kwa moja mkulima na mfanyabiashara mdogo.
Serikali ifanye nini sasa?
Labda mimi nilikuwa nafikiria serikali iangalie namna ya kulipa kodi, lakini wasiingize kwenye VAT. Namna gani watu waweze kulipa kodi, lakini kwenye neno VAT hili imekuwa changamoto.
Hali ya uchumi ikoje mara baada ya ujio wa VAT kwa nyinyi wafanyabiashara, wananchi, wakulima wa misitu na kadhalika?
Hali ya uchumi ni ngumu, hadi saizi watu hapa wana watoto wa kupeleka shule, lakini wanashindwa hata kuuza miti kwa sababu miti yenyewe saizi wateja hawapo. Wafanyabiashara si wadogo, hadi saizi tumeshindwa kufanya biashara, tumeamua kupaki tu mashine kuendelea kukaa, kwa sababu unanunua miti labda ya milioni 2, hizo mbao kichana huwezi kupata milioni 2, unapata labda milioni 1.5. Kwa hiyo tayari unakutana na changamoto, unapoteza mtaji.
Hali ya bei sasa hivi zinatembeaje kwa hapa kijijini?
Sasa bei zinatembea kama 2x4 shilingi 2000, 2x6 2000, 3200, ilikuwa 4000.
Wakati zamani ilikuwaje?
1.8 ni shilingi 4000 wakati ilikuwa 6000.
Kwa upande wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Njombe, wao wanasema kuwa kodi hiyo ni ya kawaida na hivyo ni wajibu wa wafanyabiashara kuilipa kwa ajili ya ustawi wa taifa.
Kwa hiyo kilichopo ni kwamba wafanyabiashara wa mbao wanatakiwa wasajiliwe na kodi ya ongezeko la thamani, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kifungu cha 29 sheria ya VAT. Na kodi ya ongezeko la thamani sio kodi mpya, ni iko toka siku nyingi.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.